Unaweza ukakumbuka kwa mara ya kwanza nini kilifanya mkakutana we na mama? Miaka hiyo ya mwaka 90, mwaka 89.
Mimi nakumbuka kuna dada yangu anaitwa Aisha, yuko wapi?
Dada Aisha, shangazi Aisha.
MC Kato Kisha.
Sasa walisoma na huyu. Kwa hiyo sasa sijui alikuwa anamtembelea dada yangu au alikuwa anajipitisha.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anatembelea dada yangu mara kwa mara. Sasa katika kutembeleana ndio na mimi mwanzoni nilikuwa namuita dada kwa sababu Ni rafiki wa dada.
Ni rafiki wa dada.
Lakini baadaye ikabadilika.
MC
Akawa fiancé na baadaye ndio
akawa mke. Makofi mengi sana kwa wazazi hawa. Hiyo yote ilikuwa ni kule South Africa hiyo.
Hiyo ilikuwa South Africa.
Kwa mama anatoka Pretoria na kuja Cape Town. Akija pale na kukuta kipindi hicho kijana umetulia zako pale Cape Town.
Sana, Ilikuwa na afro.
Asante sana. Mama, lolote kwa vijana wako?
Asanteni sana. Kwanza nafurahi mlivyokaribia na wapenda wote. Namkaribisha sana Fatuma.
On the mic.
Mimi na wasichana wanne, watatu. Kwa hiyo sasa Fatuma ameongezeka kuwa wanne. Kwa hiyo namkaribisha sana na anajua nampenda. Kwa hiyo namkaribisha sana. Sina la zaidi. Nilishawafunda sana, nilishaongea nayo sana. Kwa hiyo leo sio siku ya kuongea. Na yeye mwenyewe anajua na mpenzi wake kwamba niliwahusia wapi. Kwa hiyo leo sio siku ya kuongea sana, ni siku ya kuwakaribisha sana. Nashukuru sana.
MC Kato Kisha baby.